Nimefarijika kwamba mama mwenye miaka 74 kafanya maajabu hapa. Hivi yuko wapi? Hebu mpongezeni bibi yetu bana. Njoo mamangu. Shikamoo bibi. Salama kabisa. Unaendeleaje? Hebu angalieni nyumbani. Bibi zetu mlioko manyumbani, msikae nyumbani, njoni mchanganyike na wanawake wenzenu. Lakini pia njoni mshiriki michezo. Sasa bibi huwa unapenda nini? Zawadi gani unapenda?
Yoyote tu nitakayo.
Niambie unayopenda.
Mkuu wa mkoa na kuelekea sukuma shose shose tuishe nini.
Bibi sema, sema usiogope. Bibi sema, sisi wana Arusha hatuogopi. Sisi wa Arusha. Hata bibi ameniambia eti wewe nichagulie. Naambia wewe sema.
Nikisema bajaji utanipa?
Unataka hiyo? Hata bibi ameniambia yeye angependa apate bajaji. Hivi wewe ukiombwa zawadi na bibi yako kipenzi kama huyu unakataa? Kwa bibi, kesho saa 10 nakuletea bajaji yako.
Na mheshimiwa polisi afisa alishika, yeye alishika mashindano ya magunia, lakini kuna dereva wa polisi alikuwa na miaka 49, ndo akaona ampe heshima bibi, walipishana kidogo sana.
Bibi njoo basi.
Mchezo wa magunia. Kwa hiyo tunatambua, tunaomba tutambue huyu afisa wa polisi ambaye alimtangulia kidogo, lakini akampa nafasi.
Asante sana, Mungu akubariki.
Asante. Na kesho pia bibi, kwa kuwa mimi nafanya haya kwa mamlaka ya Mungu na Daktari Samia, nitampatia pia bibi TV au anamwangalia rais wetu akiwa anahutubia.
Asante sana, asante sana mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo bibi yetu atakuwa na bajaji inayomuingizia hela, alafu anakaa nyumbani anamwangalia Daktari Samia akiwa anahutubia, si ndio? Wanawake oye! Kwa kesho saa 10 bibi anachukua bajaji yake na TV. Bibi oye! Dr. Samia oye! Kwa hiyo kwa nini nafanya hivi? Pamoja na mambo mengine yote, nataka wanawake usikae nyumbani mnyonge. Toka nenda. Huwezi kujua, yawezekana siku hiyo Mungu amepanga baraka zako. Na nataka watoke tarehe 8 mwezi wa 3 muwepo. Huwezi kujua utakayekutana naye ndio ana muujiza. Bibi hakujua kama muujiza wake uko wapi. Yawezekana amekuja kinyonge, lakini anaondoka akiwa na nini?